Nakubaliana na hii comment. Abu Joho is a genius, a very good genius. Alijua what Coastarians are lacking na ni moving katika hiyo weakness ya watu wa Mombasa na akacapitalize on that, na hapo ndipo anapopatia. Umenielewa? Haya mambo katika kaunti nyingi hayana nguvu, lakini kaunti ya Mombasa haya mambo yana nguvu kushinda kiasi. Ni nani ule amemfanya hawe na nguvu zote hizi za kucontrol politics na politics za Mombasa? Abu hana makosa. The Joho family hawana makosa. Wenye makosa ni watu wa Mombasa. Hilo ndio kitu mnafaa muelewe, kwa sababu wakati wa kura za 2022 nilizunguka vituo vingi sana. Kwanza watu wa Likoni wanasikitisha, wachaneni na watu wa Likoni wateseke, na watu wa Likoni wacheni wateseke katika hii miaka 5 na miaka ingine itakayokuja, kwa sababu wamejitakia wenyewe watu wa Likoni. Watu wa Likoni, nilifika sehemu nyingi za kupiga kura. Nilipokwenda naenda asubuhi, nakuta watu wamekuja kirende, lakini wamekaa mahali chini ya mti wanangojea mpaka wapatiwe 100, 200 ndo waingie ndani wapige kura. Hivyo ndiyo ngoma ilivyokuwa. Wanaambiwa ingieni ndani, pigeni kura, piga picha ile kura yako, alafu lete utuoneshe umempigia nani ndo tukupe pesa. That is what was happening all over Mombasa. Na Abu, mimi hakuna siku nitasema Abu ana makosa. Abu ana makosa. Makosa wako nao wananchi wa Kenya. Kwa nini the same tactics haifanyi kazi Kiambu? Kwa nini haifanyi kazi in the parts of Nairobi? Kwa nini haifanyi kazi katika sehemu za Kakamega, Kisii na mahali popote? Kwa nini wao wameshindwa kucontrol wananchi wa kule? Kwa sababu wananchi wa kule wakiwaita mkutano wanaenda, na wakiwaambia mambo yao wanaenda wanawasikiza. Lakini kaunti za bara wakishakupa kura na ukatai kuwafanyia kazi, wanakwambia ukalie hicho kiti. Hata ukamwaga pesa ngapi utazimwaga na watazila, na end of the day wataenda kwa ule mtu anayemhitaji, watampigia kura. Na kura zao zikiibiwa, watakwenda watatafuta njia ya kutaka mbunge wao, wataandamana ama watatafuta signature karibu sijui ngapi wamtoe katika kiti. Lakini watu wa Mombasa, jinsi tunavyojaribu kuwaamsha, jinsi tunavyojaribu kuwatetea, asilimia kubwa ya watu wa Mombasa ni wanafiki, and that is how it is. Wanakuja ofisini kwa Bezimba wanakula, wanaenda kwa Bashatir wanamwambia tuna msaada huu na huu, na anawapa, na wanachukua udaku kwa Bashatir wanaleta kwa Bezimba. Hivyo ndivyo watu wa Mombasa wako, especially Kisauni wameoza kushinda maelezo. Umenielewa? Na ndio maana unaona mimi nasikia raha sana vile Bezimba anavyowafanya. Although safari hii amejikunakuna kidogo. Mumeona shule alojenga Bezimba? Hiyo shule iko bomba. Nini iko bomba? Umenielewa? Japokuwa hajafika, ndio hata after 3 years anatupatia kashule kamoja. Iko vizuri kushinda ile alojenga Kashani, jiko la kupikia watu, lakini amejenga shule ambayo iko, it's good. Tunaweza sema hapo amejaribu, amejivuruta kidogo. It is at the tip of the iceberg, hapa juu tu amegusa. Lakini watu wa Mombasa, lipeni bili Makadara, piteni mabarabarani, watu wataandikwa kwa ukabila, mashamba yenu yatakwenda nini, kila kitu itakwenda, kwa sababu amujifahamu mko wapi, amujui ni yupi wa kumla pesa. Chembelecho Maitha, Mungu amrehemu mahali aliko, alikuwa akisema nendeni kwa kina MP mukale pesa kwa kina Hemed, lakini kura njoni munipigie mimi. Alikuwa akikampeni na pesa za watu wengine, na watu wakienda wakimpa kura wao, lakini wanakula kwingine. Lakini wapwani, watu wa Mombasa, munataka nini? Munashinda mkichukia Joho family bure, munashinda mkiwachukia kina Abu bure na kina Ali Hassan Joho. Wajinga ni nyinyi. Wao walikuwa wanataka kutajirika na walikuwa wanatafuta njia ya kutajirika, na walipoona nafasi wakachukua. Kwa hivyo msimlaumu Abu, msimlaumu Bezimba, msimlaumu Badi wa Jomvu. Sahii nasikia ni mgonjwa, sijui waanguka anguka, sijui ana nini. Mungu atamsaidia, kwa sababu mtu hata kama anafanyia watu mabaya, huwezi mwombea mabaya, huo si Uislamu. Mungu atamwafu, Mungu atamsaidia na Mungu atampa shifa. Ukiangalia Mwinyi ni miaka 10 leo, akimaliza hii term anaenda miaka 10. Mwinyi bado ana campaign, anataka tena kuingia katika kiti miaka 15. They think being a leader is dying on the seat.
Na ndio maana nawaambia Mwinyi si kiongozi na wengine wote si kiongozi, kwa sababu kiongozi ni yule anaongoza muda wake, alafu baada ya muda anaondoka, anaachia watu wengine kiti. Huyo ndo uongozi. The styles of the likes of Nelson Mandela, those are the leaders. Umenielewa? Leader hawezi kukufa akakufia kwenye kiti, kwa sababu anajua yeye amepewa, kuna wenzao pale chini wanataka kuwa viongozi. Kwa hivyo leader ana retire, anashukuru na kile amefanya na anaenda akijua wazi hawezi ridhisha kila mtu. Lakini Mwinyi, 913 million every year that guy is given. Angalia Changamwe vile kuko, angalia Changamwe vile kuko. Alafu kuna vichuzi watakuja anasema anafanya kazi, anafanya nini? Politics is interest. Na nimekwambia majority of these guys, we call them leaders. They are not leaders, they are politicians. And majority of them even, they are not even leader, nini, politician. They are businessmen. Na ndio maana unamuona Mwinyi ngozi zimeanguka mpaka zimeteremka kama samli safi, mashavu yamemshuka, wajukuu wanao, lakini bado anataka uongozi. Mliona waliponyimwa CDF, kampuni zake zote zilifungwa mpaka pesa ya CDF ikarudishwa, ndo kampuni zikafunguliwa. Kwa hivyo akili kichwani mwenu. Watu wa Mombasa, relax, tesekeni, sumbukeni, takataka zitawajalia, masiweji yatafurika marikiti, kila kitu. Saa hizi Joho family wanakusanya hela, wanachukua hela walotumia the last government, ndio hizo hela watakuja kuwapatia wale wana run, wawaambie huu ndio mchezo. Siku ya kura tutakupatia milioni 50 za kuwapa watu wakupigie kura. Ukipita hichi na hichi ndicho nataka. Umeunderstand? Ngoma umeielewa? Kwa hivyo msimlaumu Abu. Abu is only a genius man who wants to be successful. And success, you look for what you can capitalize in the market where you want to go. And the minute you get it, you get it and you move in. Now the life of Coastarian, they are miserable because they cannot think straight. Kwa hivyo wachaneni na Wakikuyu wajenge kaunti zao. Tutakwenda kukodisha manyumba kwao Ruiru. Umeona ma estate hayo, ndio tutakwenda tutakodisha kwa Wakikuyu, tutakwenda tutaishi huko kwenye maji baridi, kila kitu kinapita kizuri. Angalia kina Aden Duale wameacha desert kwao, wamekuja kuishi kwa nani? Karen, Ruiru, Peponi Road, huko Kabete, mahali Wakikuyu wamedevelop. Alafu mwisho mtasimama katika podium mwanze kusema Kikuyu are stealing from us. Kikuyu, they are looting our lands. Kikuyu, they are driving the narrative. They are the narrative of the day. They are not. They have developed. Munapata the same allocation with Kikuyu. Kwa hivyo wachaneni na Joho family watajirike. Nyinyi ngojeni 2027, kaeni chini ya miti mungoje shilingi 100 100 mupige kura. Kura yako ukiuza, stop complaining. Muliuza kura watu wa Kisauni, muliuza kura watu wa Likoni, muliuza kura watu wa Mvita, muliuza kura watu wa Jomvu, muliuza kura watu wa Changamwe. Kwa hivyo kaeni chini murelax. Welfare ziko huku, ziko formed. Kamba welfare, Luo welfare, Abagusi welfare. Hizo welfare zote ni za kwenda kusave waheshimiwa saa zile yamewafika kooni, kama vile Kamba community waliosave Mishi Mboko. Mishi Mboko alikoiwaanguka Kamba community walienda wakaitwa na 30 minutes, wakaja wakapiga kura, zikajazwa na madebe, zingine zikanunuliwa Kwale. Kamba community waliandikiwa mtu mmoja kwa county government, wakamsaidia Mishi Mboko. Sahii munakula kichapo chenu. Kisauni tumepatiwa shule na Bezimba. Watu wa Likoni mumepewa nini? Hakuna, hamuna lolote. Ofisi ya kaunti, kuna mtu ana county office, CDF office nzuri kama Mohamed Ali? Kuteni Bezimba, ofisi yake ni chini ya mti. Mwinyi ofisi yake ni chini ya mnazi. Jomvu hakuna ofisi ya CDF kabisa, ni kibanda. Machele bado ni kile kibanda anachofanyia kazi. Twendeni nalo. Abu, endelea kufanya kazi my friend. Kusanya hela uje utupe, tupatie watu watupatie kura, sisi tutajirike, tuendelee na kazi. Upo? Cheese. Mi nawapenda sana, simchukii Abu wala siwachukii nyinyi, nawaamsha. Abu, tafuta hela uonge hizi watu. Mwisho fungeni mdomo, mkilipa bili 500,000 Makadara, fungeni mdomo. Abu anarudisha pesa zake. Fungeni mdomo, nyamazeni kimya, munyanyaswe.